Mwanzoni lilionekana kuwa ni tatizo la watu wachache, tatizo ambalo lilikuwa halihusishi ujumuishi sana. Mtoto alikuwa akipata tatizo hili, basi ni la kwake yeye na mzazi wake pekee. Msaada ulikuwa ni mdogo sana. Hapa nazungumzia tatizo la usonji.
Mimi naitwa Hilda Nkabe, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii ya kuhusiana na usonji inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation. Sasa sisi kama asasi inayojishughulisha na mambo yote yanayohusiana na usonji, tulikuja kwenye hichi kituo cha Msimbazi Mseto, kituo ambacho kimejikita kwenye usonji, na usonji ukiwa ni hali au ulemavu unaowatokea watoto katika mfumo wa fahamu. Kwa tulivyokuja hapa tuliuliza changamoto walizokuwa nazo. Walisema changamoto nyingi, lakini zilizokuwa kubwa zilikuwa nne. Changamoto nyingine ilikuwa pia ni mazingira, yani mazingira yaliyokuwepo hapa shuleni yalikuwa kama vile sio rafiki sana kwa hawa watoto wetu, kwa maana ya kwamba kulikuwa hamna vifaa vya haya mazoezi tiba, kwa uchache wake vilikuwa viko, lakini kwa vichache. Lakini pia hata ukiangalia mfano hizi njia za kupitia kitimwendo mfano zilikuwa hamna, lakini hata shule ilikuwa yani haiko katika hali nzuri sana, tunaweza nikasema hivyo. Yani dari lilikuwa yamechakaa sana, yameharibika, shule rangi inahitaji kupakwa rangi na vitu kama hivyo.
Hapo zamani si watoto wengi wenye hali ya usonji walikuwa wakipelekwa shuleni. Wazazi wengi waliamini ya kuwa watoto hawa wasingeweza kupata elimu na wengi kunyimwa haki yao ya kusoma, jambo linalonifanya kwenda shule ya Msimbazi Mseto, shule yenye kitengo cha wanafunzi wenye usonji. Mazingira ya shule bado yalikuwa si rafiki kwa watoto hawa. Wazazi wengi walishindwa kuwapeleka watoto wao shuleni kwa sababu tu ya kushindwa kupanda nao usafiri wa umma kutokana na hali zao. Lakini hata wataalamu wa mazoezi tiba nao hawakuwepo.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Hilda John, ni mkuu wa kitengo cha wanafunzi wenye usonji kilichopo shule ya msingi Msimbazi Mseto Ilala Dar es Salaam. Nikisema nizungumzie Lukiza kama Lukiza Foundation, sisi kama kituo tunapokea mchango wake kwa furaha, kwa sababu mfano tulikuwa na uhaba wa therapy ambao kwa tunatamani sana watoto wetu waweze kufundishwa speech therapy, occupational therapy wapatiwe. Lukiza wametusaidia japokuwa ni kwa mwaka mmoja. Lukiza pia wameboresha chakula cha watoto kwa sababu watoto wenye usonji kwenye masuala ya lishe nayo ni kipaumbele. Kwa hiyo watoto wa chakula kinakuja kwa wakati. Yaani ikiwa ni tarehe moja, tarehe moja hiyo hiyo tunaletewa chakula ambacho kimeboreshwa. Kwa ina maana balance diet tuseme kwa lugha ya wenzetu wanavyozungumzia. Pia wazazi wanapatiwa usafiri wa kuwatoa nyumbani na kuwaleta shuleni. Lakini kwa upande wa nauli kidogo kunakuwa ni changamoto kwa sababu ni watoto 15 tu.
Kwa majina naitwa Mama Prince Jeremiah Dismas Mushi, ni mzazi wa mwanafunzi mwenye usonji anayesoma katika shule hii ya Msimbazi Mseto kwenye hiki kituo maalum cha wanafunzi wa usonji. Mimi niko mahali hapa tangia mwaka wa 2019. Tulikuwa tunawaleta watoto mara moja moja shule kutokana na changamoto ya usafiri, kwa sababu wazazi hatuna uwezo wa kujikimu kila siku nauli za kuwaleta watoto, na kama mnavyojua watoto ni korofi, kwa hiyo hatuwezi kupanda nao kwenye daladala kila siku kila siku. Kwa hiyo tukawa tunawaleta, nikawa ninamleta mwanangu mara moja moja kila siku.
Baada ya yote haya, wadau wanaguswa na kuamua kuyabeba. Lukiza Autism Foundation wakaamua kuchangisha pesa kupitia chakula cha usiku. Haikutosha, wakafanya mbio za hisani Autism Marathon ili kuchangisha pesa za kusaidia watoto wenye usonji.
Tukasema tuchangishe fedha. Kwa hiyo tukafanya fundraising, tukachangisha fedha, lakini pia tukatumia mbio yetu ya Run for Autism Tanzania. Sisi ni waanzilishi hapa Tanzania wa mbio ya kuhusiana na usonji inayojulikana kama Run for Autism Tanzania. Tumefanya kwa miaka miwili, mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo tulitumia pia ile mbio Kuweza kuongezea kwenye fedha ambayo tulikuwa tunahitaji. Huu mradi ni mradi wa mwaka mmoja. Tunaanzia na mwaka mmoja kutokana na fedha tuliyokuwa tumepata, lakini tunatumaini wadau wengine watajitokeza, utakuwa mradi endelevu. Kwa hiyo kwa huo mwaka mzima sisi tuliamua, kwa sababu wazazi wanapata changamoto kwenda kutafuta haya mazoezi tiba nje ya shule na kupoteza muda wa masomo hapa, tukasema tuwaletee wataalamu wa mazoezi tiba hapa shuleni. Kwa hiyo tumeajiri mtaalamu wa mazoezi tiba kupitia kazi, Occupational Therapy, na tumeajiri mtaalamu wa mazoezi tiba ya mawasiliano, Speech Therapy. Kwa hiyo wako hapa, tumewaajiri kwa mwaka mzima. Sisi kama Lukiza Autism Foundation tunawalipa hiyo mishahara ili wapate hizo huduma hapa shuleni. Cha kwanza. Cha pili, tukawanunulia vifaa vya mazoezi tiba ili sasa yaweze kufanyika kwa ufasaha na ufanisi. Tumefanya hicho, na pia tumekarabati yale mazingira ya shule angalau yamvutie na yaendane na mahitaji ya hawa watoto, kwa sababu yani hata kitu kama rangi kinamata kwa hawa watoto wetu, kuwafanya wawe kwenye budi nzuri waweze kusoma. Lakini pia tukaongezea kwenye bajeti ya chakula ili chakula kiwe kinapatikana kwa wakati na iwe ni lishe bora zaidi ya ilivyokuwa. Hivyo vitu vinne ni muhimu sana. Na tumewaongezea, tunawawezesha wazazi kuwapa nauli ya kuwaleta hapa watoto shuleni ili mzazi asishindwe kuja shuleni kwa sababu amekosa nauli ama labda mtoto ana njaa, hana, yani hataweza kula. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo sisi tumefanya hapa kama Lukiza Autism Foundation.
Hatimaye michango inawafikia wahusika. Wanakarabati baadhi ya majengo ya shule hii, kitengo cha wenye usonji. Watoto wananunuliwa vifaa vya kujifunzia, lakini mpaka usafiri wanalipiwa.
Wametusaidia kwa ajili ya kuwaleta watoto shule, kuwaleta watoto, elimu ya watoto wetu kwanza kuwa ni ya uhakika, yani sio ile ya kuleta ya kusuasua. Pia watoto wetu kula na pia watoto wetu wameimprove kutokana, yani kuna mabadiliko tangia walivyokuwa ambavyo hawaji shule na sasa hivi wanakuja nini shule kila siku. Watoto wanajifunza vitu vingi. Kwa mfano mtoto anaweza akawa labda alikuwa hawezi kucheza mpira, alikuwa hawezi kujichanganya na wenzake, lakini sasa hivi kutokana na kila siku anahudhuria masomo, pia anafanya nini? Anajiinteract, anajichanganya na wenzake. Kipindi cha nyuma watoto walikuwa hawapati ile nafasi. Watoto hawa ni watoto wanaojifunza sana mara nyingi kwa nini? Kwa vitendo, sio watoto wanaojifunza kwa, ni watoto wanaojifunza sana kwa vitendo, ni tofauti na wale wanaojifunza kwa kusoma au kuandika. Kwa hiyo kutokana na huo muda ambao walimu wanakuja, watoto wanakuja shule kila siku, inawasaidia kujifunza vitu vingi, kujua kuosha vyombo, kujua kufagia, kujua hata na wengine pia wakajua kuongea.
Wameboresha chakula, kwa watoto wa chakula kinakuja kwa wakati. Yaani ikiwa ni tarehe moja, tarehe moja hiyo hiyo tunaletewa chakula ambacho kimeboreshwa. Kwa ina maana balance diet tuseme kwa lugha ya wenzetu wanavyozungumzia. Lakini lengo letu sisi tungewataka hata wadau wengine wajitokeze, waipe nguvu Lukiza Foundation kwa ajili ya kuwapatia watoto wengine ambao hawajapata fursa ya kuingia katika huu mradi. Lukiza Autism Foundation wamekarabati kitengo chetu cha wanafunzi wenye usonji. Ceiling board zilizokuwa zimechakaa, wametoa ceiling board zote, wamepaka rangi. Mifumo ya maji taka wamerekebisha.
Huyu ni mtaalamu wa mazoezi tiba kwa wanafunzi wenye usonji. Kazi yake ni kuhakikisha watoto wenye usonji wanakuwa sawa kimwili na kiakili ili waweze kumudu masomo yao. Naye ni mmoja ya watu waliofika hapa kutokana na malipo ya fedha zilizokusanywa kusaidia watoto wenye usonji.
Naitwa Joan, ni occupational therapist, mtaalamu wa mazoezi tiba kwa njia ya vitendo. Kwa sasa nipo Msimbazi Mseto, shule jumuishi ambayo inajumuisha pia na wanafunzi ambao wana hali ya usonji. Kuna faida nyingi za kumjumuisha mtoto mwenye usonji hasa katika elimu ya shule. Shule anaweza kujifunza mambo mengi, maana watoto wa usonji wana changamoto kwenye maeneo ya kuhusiana na watu, wana changamoto katika lugha, wana changamoto katika vitu mbalimbali vya kujifunza. Wao sasa wanapaswa kuja shule na kujumuika pamoja na wanafunzi wengine na si kutengwa katika kundi lao maalum tu. Hawawezi kujifunza chochote.
Naambiwa yote haya yamelipiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja tu, Na hivyo bado wadau mbalimbali wanahitajika katika kusaidia watoto wenye usonji kupata haki zao za msingi kama elimu. Taasisi ya Lukiza Autism Foundation wao walianza tu kuonesha njia, na hivyo wadau mbalimbali mnakaribishwa kuwashika mkono watoto wenye usonji.